Alisema nini? Si alisema kuna watu wanaotekwa, kuna watu wanaouawa, kuna watu wanaopotezwa. Alikosea nini katika hilo? Watu wanaotekwa wapo, wametekwa, waliopotea kina Beni Sanani wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mdude wamepotea. Kuna watu wametekwa, tumeona kabisa wameonyeshwa mpaka kwenye television mwaka jana. Pambana kweli, mengine ana nguvu mpaka anawashinda watekaji. Tuliona watu wametekwa, sio watu sijui kwa wapi huko. Sasa kuna watu wameuawa, Kibao ameuawa. Sasa ameongea uongo wapi? Si ameongea ukweli. Na wale waliofanya hayo huoni wakichukuliwa watu yoyote. Kwa mfano waliotaka kumteka sijui nani yule alikuwa wa wapi huko. Kuna mtu mmoja sijui kwa pwani pwani pale. Hatujaona wale watu waliokuwa wanataka kumteka wamechukuliwa hatua. Matokeo yake tukaona wamekamatwa sijui wako Iringa huko sijui wapi wapi wapi. Lakini baadaye huoni kinachoendelea. Sasa unajiuliza nchi tunaendesha nchi ya namna gani?
Bana, miongoni mwa ishu kubwa sasa hivi tunafahamu kinachoendelea juu ya Gwajima pamoja na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini pia kuna taarifa mbalimbali ambazo tulikuwa tunakusogezea pia kuhusiana na Father Kitima au Padre Kitima ambaye alikuwa anafanyiwa mahojiano na moja kati ya chombo cha habari kikubwa zaidi hapa kwetu nchini. Alizungumza mengi pia juu ya jeshi la polisi jinsi linavyofanya kazi, lakini pia alizungumza mengi. Kama ulipata bahati ya kuweza kusikiliza, basi hata kwenye taarifa ambayo tulikusogezea basi tulikufahamisha pia jinsi taarifa au habari hiyo ilivyokuwa. Sasa wakati haya pia yanaendelea, Gwajima pia na yeye kuna clip ambayo kipande kimoja alikikata akakipandisha katika mtandao wake wa Instagram, clip ambayo pia watu wengi waliweza kuitafsiri, kila mmoja alitafsiri kwa namna ambavyo yeye mwenyewe aliona kwamba ni namna ambavyo anavyojihisi au anavyojisikia Gwajima. Miongoni mwa clip hiyo ambayo aliweza kuikata, Gwajima alicrop au alikata clip ambayo ilikuwa inazungumza sana sana kuhusiana na ya ufunguaji wa kanisa lake. Kwenye clip hiyo ilikuwa inaeleza hivi, kwa mujibu wa Father Kitima sasa, ambaye yeye ndo alikuwa anaeleza, anasema kwamba yeye hakuona kama kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linafanya mpaka makanisa yafungwe, lakini pia akasema kwamba akaingia pia katika vifungu vya sheria, akasema kwamba kila binadamu ana uhuru wa kuabudu. Yaani maana yake sio tu raia, bali kila binadamu ana uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa imani yake. Lakini pia miongoni pia mwa vitu vingine ambavyo pia Father Kitima aliweza kuvizungumza, akasema kwamba anaungana moja kwa moja na Gwajima juu ya taarifa au mambo ambayo aliweza kuyazungumza. Miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuyazungumza ni juu ya watu kutekwa, hilo ni moja. Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kukizungumza akasema kwamba watu kuuawa, akasema kwamba kuna watu wengi zaidi waliuawa, akatoa mfano kama Alikibao, pia na yeye ni miongoni mwa watu ambao walipoteza maisha. Lakini pia miongoni pia mwa kitu kingine ambacho pia aliweza kukizungumza Father Kitima kuhusiana pia na Gwajima, alizungumza pia akasema kwamba waumini wa Gwajima hawana shida yoyote, alihali kikubwa zaidi wangepaswa waachiliwe na waweze kupata uhuru wa wao wa kuweza kuabudu, ili kila mmoja aweze kuabudu kwa mujibu wa kulingana na imani yake inavyomtuma. Ni miongoni pia mwa mambo ambayo yalibua hisia nyingi na kubwa zaidi kwa watu kwamba sasa kama nchi itakuwa hivi, mwisho wa siku itafika wapi? Kama uhuru pia wa kuabudu inakuwa ni changamoto, lakini pia kama watu mbalimbali hawapati pia ule wasaa mzuri wa kuweza kuabudu itakuwaje? Lakini pia mwisho wa siku ni nini hasa ambacho kitazaliwa au ni nini hasa ambacho kitajiri? So ukiangalia pia mambo kama haya ni miongoni pia mwa mambo ambayo kiukweli yanaibua hisia nyingi zaidi bana kwa watu juu ya mambo na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea. Kwa upande wako pia maoni yako ni yapi juu ya hichi? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi bana usisahau kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Follow pia katika peji zetu mbalimbali, tunatumia BM Mbasha. Ukitufollow pia katika mitandao yetu ya Instagram pamoja na Facebook, ukitufollow na sisi pia tutakufollow back. Je, anachokizungumza Father Kitima kiko vipi? Lakini pia kwa siku ya jana kesi ya Gwajima ilisikilizwa, lakini hakuna taarifa ya moja kwa moja ambayo mpaka sasa hivi imetoka. Zaidi sana tumeona kimya kimetawala. Kwa upande wako unaionaje hii? Niachie hapo, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.